Karibu sana kwenye digital ya East Africa TV na East Africa Radio. Mimi naitwa Goodluck Epafra na leo tuko na Bwana Godfrey Mchungu tukiendelea kuzungumza kuhusiana na diplomasia ya kimataifa. Yeye mwenyewe anapenda kuita geopolitics. Tutazungumza mengi na leo nataka tumzungumzie Bwana Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel. Moja kati ya waziri mkuu ambaye toka tuko wadogo tunamsikia yuko kwenye ile nafasi ambayo yuko, kwa sababu huyu bwana amezaliwa mwaka 1949 na 48 ndio taifa liliundwa.
Mm.
Ilikuwa ni kipindi ambacho Israel na wenyewe bado wanatafuta uhuru wao.
Mm. Mm.
Nataka utuambie kwa kuanzia, je, Netanyahu ni mwana Israel kwa maana ya kwa utaifa?
Mm. Yes, kwanza Netanyahu ni Mwanaisraeli kwa maana wale watu ambao wanatajwa walinusurika katika mauaji ya halaiki. Kama unavyojua mauaji ya halaiki ambayo yalitokea baada ya vita ya pili ya dunia, yale ambayo yanajulikana kwenye historia kama Holocaust au Holocaust, ambayo Adolf Hitler aliweza kuwaua zaidi ya Wayahudi milioni 6. Sasa yeye ukimtazama na wazazi wake walikuwa Ujerumani, Poland, maeneo kama yale pale. Na utazama ni kwamba maeneo kama yale pale ya Poland, Romania, Urusi, ni maeneo ambayo Wayahudi walikuwa katika tunasema concentration camp, yani camp ambazo Hitler alikuwa amewafungia kwa lengo la kuja kufanyaje, kuwaua. Kwa hiyo yeye katika kizazi chake ni kama ni survivor katika ile kundi ambalo lilikuwa mara ya kwanza Ashkenazi Wayahudi wenye asili ya nchi za Ulaya.
Yes.
Kwa hiyo ni mmoja wa waziri mkuu maarufu sana kwenye siasa za Israeli, lakini ukiangalia sasa katika political development yake, kuna kwamba ule ukuaji wa kisiasa lazima urudi mwaka 1993 ambapo chama chake kinaitwa Likud. Sasa mwaka 1993 kuna kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Yitzhak Rabin. Huyu Yitzhak Rabin aliingia makubaliano ambayo yanaitwa Oslo Accord, makubaliano ya Oslo ambayo yalifanyika mwaka 93 mpaka mwaka 95. Yalifanyika kule Norway. Sasa kuna ile makubaliano utazama yalileta kitu ambacho kinachoitwa Mandate of Palestine. Sawa, mamlaka ya Palestina ambayo inaongozwa na huyu mtu ambaye anaitwa Mahmoud Abbas kama waziri mkuu.
Ya Palestina.
Sasa makubaliano yale ya Oslo Accord ambayo yaliongozwa na Yasser Arafat, Yitzhak Rabin na rais wa Marekani alikuwa anaitwa Bill Clinton, wakina Netanyahu waliyapinga sana yale maandamano, kwa maana kwamba ilikuwa ni kipindi ambacho Palestina na Israeli wamekubaliana kwamba sisi tutakuwa tunaishi kwa amani mustarehe, lakini Netanyahu na chama chake cha Likud walipinga maandamano, wakaanzisha maandamano makubwa sana, na mwaka mmoja baadaye Yitzhak Rabin alipigwa risasi akauliwa. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba namna gani Netanyahu ni mtu ambaye haamini kwenye mazungumzo, ila anaamini katika nini? Katika vita.
Yeah.
Yaani anaamini kabisa kwamba vita ndio mkakati wa kuweza kufikia amani.
Na ndo ana miaka 30 kwenye uwanja wa mapigano.
Yes, katika mapigano, yes.
Historia yake kwenye mapigano ikoje? Kama alishawahi kushindwa au ni mtu wa kushinda kila itwapo leo?
Yes, Netanyahu ni mtu ambaye amepigana vita nyingi sana ukitazama. Kwa mfano vita maarufu ambayo wengi wamekuwa wakifuatilia ambayo ilitokea mwaka 2007, ambayo of course Wayahudi walipigwa sana na Hezbollah, lakini vile katika vita maarufu ambayo Wapalestina 45,000 walifanyaje? Walifariki katika eneo la Gaza. Kutokana na takwimu za Umoja wa Mataifa, watu wa Gaza katika operation ambayo walianzisha ile IDF, Israeli Defense Force, imeweza kuwachukua Wapalestina 45,000 kutokana na takwimu za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo katika ile dhana ya Zionism movement, na hii ni muhimu, swali zuri umeuliza. Zionism movement ni harakati za kisiasa ambazo zilianza barani Ulaya, ambazo zina lengo ya siku moja kuweza kutengeneza kitu ambacho kinaitwa Greater Israel, yani Israeli ambayo ni taifa kuu, taifa kubwa. Na wanaamini wao, ukisikiza hotuba ya Netanyahu ya mwaka jana, anaamini Syria sio nchi, anaamini Lebanon sio nchi, anaamini Iran sio nchi.
Sio nchi.
Na anasema kwamba huu ni mpango wa laana, huu ni mpango wa amani. Kwa hiyo kuna kikao cha Umoja wa Mataifa ambacho alitoa Netanyahu hotuba, aliweza kuzifuta hizo nchi tatu, Syria, Iran na Lebanon.
Tatu. Lebanon.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni kiongozi ambaye ana msimamo mkali zaidi kuhusu anapotazama wa Palestina, na yeye aamini ile dhana ya two state solution. Anaamini kabisa kwamba taifa la Palestina ni sehemu ya Israeli na Israeli ni taifa kubwa pale Mashariki ya Kati.
Ikitokea leo hii Bwana Benjamin amemaliza muda wake ndani ya Israel, tutegemee kupata waziri mkuu ambaye atakuwa na kaliba ya Bwana Benjamin.
Kwenye namna ya uwanja wa mapigano, kutetea kile ambacho wao wanakiamini kama Waisraeli kwenye mapambano yao dhidi ya Palestina na baadhi ya nchi ndani ya Middle East.
Yes, kuna ndani ya siasa za Israel kuna vyama ambavyo vina milengo, tunasema ya milengo tofauti.
Ndio
Milengo ya kushoto wa hafidhina na milengo ya katikati. Sasa hawa kina Netanyahu kama nilivyosema ni watu ambao wanaamini katika mlengo mkali zaidi wa kihafidhina. Wanaamini katika vita. Lakini sasa kwa Israeli ni tofauti, wao linapokuja swala la vita wamekuwa wakikaa pamoja zaidi. Na ndio maana kushangaa kwa mfano vita inapigana, mtu labda yuko Romania, yuko Marekani anarudi nyumbani kuja kutetea nini nchi yake.
nchi yake
Na sheria wao wanasema kwamba lazima kila mwananchi aweze kupita wapi? Kupita jeshini kwenye sheria yao. Kwa hiyo ni taifa ambalo ukitazama muda wote limekuwa katika mapambano dhidi ya nchi za Kiarabu. Kwa hiyo hata kama inaweza kaingia chama kina mlengo tofauti, lakini bado linapokuja swala la utaifa kama la Israeli lazima inaweza kuja kuwa kitu kimoja.
moja.
Kwa hiyo anaweza kaondoka ya Netanyahu akaja waziri mkuu mwingine, lakini inapokuja swala la vita wamekuwa ni taifa ambalo kimsingi wanakuwa kitu kimoja.
Yes. Moja kati ya taarifa kubwa sasa hivi mitandaoni ni kuhusiana na Bwana Benjamin Netanyahu kukutana na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Kukutana kwao, nini ambacho kimepelekea Bwana Donald Trump kuhitaji mazungumzo na Bwana Benjamin, ukizingatia kwamba Marekani amekuwa ni mshirika mkubwa wa Israel kwa maana ya kumsaidia kwenye uwanja wa vita?
Yes,
Na nini tukitegemee baada ya wao kukutana?
Yes, masuala ya msingi ambayo yatazungumzwa ni swala la Gaza ambalo limekuwa linachukua mambo mengi sana kwenye siasa za kimataifa, swala la Iran kama tulivyozungumzia, lakini vile namna gani sasa ule mpango, kwa sababu Trump alipoingia madarakani alikuja na mpango wa kuweza kununua eneo la Gaza ambao ni mojawapo ya eneo la Palestina, kwa sababu Palestina sasa hivi inawakilishwa na maeneo mawili, West Bank na ile eneo la Gaza. Kwa hiyo Trump alikuja na mpango wa kutaka kuinunua Gaza. Lakini vile ni kwamba Netanyahu ni mtu ambaye tunasema ni master wa manipulation, yani mtu ambaye anaweza kumanipulate siasa za Marekani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukimtazama amekuwa akiweza kushawishi sana wale wa Marekani ambao wana asili ya Kiyahudi ndani ya ikulu ya Marekani, lakini makampuni mbalimbali ya kimkakati kama tulivyozungumza, masuala kwa mfano ya AIPAC, Israel American Israel Public Affairs Committee, masuala ya Israel Foundation, Zionism Movement, Wakristo ambao wapo Marekani, kwa sababu Marekani taifa ambalo lina Wakristo wengi ambao wengi wamekuwa wakiamini kwamba ukibariki Israeli utabarikiwa na ukilaani Israeli utalaaniwa.
Utalaaniwa.
Kwa hiyo hii ukitazama ni safari ya kimkakati, lakini vile vile Trump ndio kiongozi ambaye amewasaidia sana sana Wayahudi, kwa sababu kuna mwaka 1947 Umoja wa Mataifa uliamuru kwamba Tel Aviv ndio utakuwa mji mkuu wa Israeli na Jerusalem ndio utakuwa mji wa eneo la kimataifa.
Israeli
Kwa kwamba itakuwa ni au utakuwa chini ya Palestina wala Waisraeli, utakuwa chini ya Umoja wa Mataifa. Lakini Trump ni kipindi chake cha kwanza aliamuru kwamba Jerusalem utakuwa mji mkuu wa Israeli.
alikubadilisha.
Kama unavyojua kwamba pale Jerusalem kuna Masjid Al-Aqsa mtukufu muhimu kwa Waislamu, na kuna Dome of the Rock ambao ni moja wapo ya hekalu maarufu kwa Wayahudi, kwa sababu pale inahusisha dini tatu: Wakristo, Wayahudi na Waislamu. Kwa hiyo ni mji ambao kimsingi umekuwa ukigombaniwa sana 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 na mataifa yote makubwa.
Asante kwa muda wako, asante kwa kuitazama Digital East Africa TV na East Africa Radio. Endelea kusubscribe kwenye channel zetu.